Ni aje mwanafamilia wa Together Online na kutembelea tena, tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja na ameweza kuandika kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo kweli kweli.
Sawa.
Inavyoonekana ni kwamba mdada huyu bwana kashachoka mapenzi, kashachoka sana kuhusiana na ishu nzima za mapenzi, na nashindwa kuelewa, anakuwa ni kama vile sasa anatuchanganya mashabiki au sometime labda anakuwa anaandika tu kwa sababu kuna watu pia yanawapata kwa sababu awali Kajala Masanja alikuwa anaandika jumbe ambazo zinaonyesha sivyo yuko in love na yule mwanaume ambaye yuko naye anampenda sana.
Sawa. Sawa. Lakini sometimes ukaandika kitu alafu unajua ambao huwa hawaweki wapenzi wao hawatangazi. Kwa hiyo unakuta alikuwa naye kwa kipindi kile akampenda kweli, of course akaonyesha mahaba yote, lakini mwisho wa siku anakuja kuachana naye, inabidi tena aanze maisha mengine. Kwa hiyo unakuta anakuwa na wapenzi tofauti tofauti, anakuwa na huyu wanachana kimya kimya, hatujui wameishia wapi. Anakuja mwingine anaachana naye. Ni sawa na mwanadada Hamisa Mobetto anasema kwamba yeye kuna wanawake, kuna watu ambao wana wapenzi ambao ni presentable, wanaweza akatoka nao sehemu yoyote, sehemu yoyote akajivunia kuwa na mpenzi, lakini hawataki kuonyesha watu, inabaki kama siri yake. Sasa huyu ambaye anabaki na siri kwamba mimi na mpenzi, lakini ni siri yake, akija kuachwa manake akipigwa chini, akipigwa kibuti, hatawezi kusema kwamba nimeshaachana na yule mpenzi. Kwa hiyo unakuta ndio kama kina Kajala, labda alikuwa na mpenzi, wameachana, akatulia tulia tena amekuja akaachana, yani hivyo unakuwa unaishi maisha hayo.
Yaani kwa kifupi tunasema kwamba mambo yanaenda kimya kimya.
Unapigwa chini, unapata mwingine tena, unasema hapa nipata mtu ambaye ni sahihi, nampenda, ananipenda, lakini tena mwisho wa siku mnapigana chini, vitu kama hivyo yani.
Bwana Kajala bwana, kupitia akaunti yake Instagram naona ameamua kutembea na huu upepo wa Mfalme Zumaridi. Yule mdada anaitwa nani? Sijui na nani Bundala?
Nani shasahau, si Esther, si nani, shasahau.
Yule Mfalme Zumaridi. Sio Esther bwana.
Sijui yani jina lake.
Kwa nini umetaja Esther?
Sijui yani, nimesema sijui Esther, sijui nani.
Au umetaja jina lolote la mwanamke? Kajala kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba mimi na mapenzi basi tena. Mimi na mapenzi basi. Nikipenda tena mniite Mfalme Zumaridi.
Kwa nini Zumaridi? Kwa Zumaridi yeye anakaa anapenda penda sana au?
Yaani imekuwaje mpaka Mfalme Zumaridi?
Mpaka ajiite kwamba nikipenda tena basi mniite Zumaridi. Kwamba Mfalme Zumaridi ndo anaonekana pia labda anapenda penda sana. Kajala Zumaridi kiaje?
Zumaridi aje hapa, natafuta, najaribu kupekecha akili yangu ili niweze kuwaza nje ya boksi.
Zumaridi mdada mmoja ambaye anajiamini sana. Anapelekwa mahakamani afa akamwambia mnamuona Mungu? Ai sasa jamani, mnamuona Mungu?
Anasema?
Mnamshangaa Mungu? Yeah, sasa jamani, mtu aogopi. Mimi ndo Zumaridi mfalme mwenyewe. Alafu anaenda mahakamani hapo.
Hivi kumbe alisema mnamuona Mungu?
Mnamuona Mungu? Waandishi wa habari.
Mimi nisikia mimi ndo Mfalme Zumaridi.
Mnamuona Mungu? Sema jamani, watu ni wajasiri.
Ile mwanamke atapigwa galika moja kubwa eti.
Yeye anajua ndugu yangu, huwezi jua nini.
Hapo unajua nini? Kuna clip moja hivi niliona anasemaje? Ametoka kumwombea binti fulani hivi wako amekaa. Unajua yule ana account pia YouTube kabisa.
Ya, anayo.
Sasa amekaa bwana.
Sasa video zake zinafanya vizuri sana.
Acha. Sasa amekaa na yule binti pale na yule mwana Mfalme Zumaridi huyu anasemaje? Huyu mwanamke, huyu binti unadhania ajaenda kwa Yesu? Ameenda kwa Yesu. Ameenda kila kwenye jengo ambalo Yesu anaabudiwa. Lakini kwa nini amekuja kupania kwa Zumaridi?
Sawa.
Anasema kwamba unajua Yesu kipindi anaondoka duniani alisema nitakuja kama mwizi. Kwamba mwizi haeleweki siku wala saa ya kuja duniani, ya kuja kukuvamia. Kwa akasema kwamba sasa amerudi alafu watu mnamkataa.
Kondo yeye.
Yani yeye.
Sasa Yesu alikuwa mwanamke. Hapo ndo anakuwa kazi sana. Hatari mno. Hatari sana. Yeye ndo
Muuliza swali technical sana.
Sasa hapo akasema kama amerudi katika umbo la mwanamke, kwa hapo anakuwa tena unaenda kinyume zaidi.
Tuachie wenyewe jamani.
Watu wa imani.
Wanasema kila mmoja na janga lake, au sio?
Okay.
Ya kila mmoja, kwa sababu anasema siku ya mwisho kila mmoja atahukumiwa kutokana na matendo yake duniani.
Sawa.
Kwa hiyo huenda tunaweza tukawa tunasema sijui nini, kumbe yuko sahihi.
Yuko sahihi. Huwezi jua.
Huwezi kujua.
Kwa sababu wanasema maandiko ni mapana sana kuelewa.
Okay, watu wanakuwa na mjaji labda kwa sababu kuonekana akaona mara anacheza nyimbo za kina Diamond, yani ndio wanasema mbona huyu nyimbo hizi za bata afu naye pia anazikatika anacheza, ndio wanakuwa na wasiwasi. Lakini kila mtu ana njia yake, huwezi jua, tusijaji sana.
Sasa Kajala anasema kwamba mkimwona amependa tena mumwite Mfalme Zumaridi. Watu wamesha screenshot na wameweka katika makabrasha yao.
Kwamba unaposema hivyo labda kwamba akiwa hata tukimwona amependa tumuite Mfalme Zumaridi amwombee au inakuwaje? Jina lake Zumaridi.
Mniite Mfalme Zumaridi.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba aseme ana mkosi wake tu na mapenzi. Sisi tunatendwa asubuhi, jioni tuko tena na mahusiano. Pole kwake.
Sasa we manake ukiwa mtu wa hivyo unaachana leo unaachana asubuhi na mwanaume simu afu jioni na mtu mwingine, basi wewe jua tabia yako sio nzuri. Kwa sababu inakuwa kidogo ujipe muda kutafuta mtu ambaye ni sahihi. Ndio maana yake mara nyingi sio utakuwa ni mtu wa kuachwa, kwa sababu unaonekana wewe ni jamvi, kila mmoja akijisikia anakuja kuwa na wewe hivyo, yani kunakuwa huna hata misimamo ile ya kueleweka.
Okay.
Inakuwa sio shikaji, haipendezi.
Huyu mwingine anasema kwamba baada ya show ya mume wake jana, leo basi mapenzi, aache wivu. Baada ya show ya mume wake jana, leo anasema basi mapenzi, aache wivu huyo.
Kwa maana yake baada ya shone ya Harmonize.
Baada ya show ya Harmonize nadhani juzi sasa.
Okay.
Anasema kwamba leo anasema hataki mapenzi.
Mwache.
Pia hapa mwingine anasema kwamba Zumaridi tena jamani, imekukuta nini mdada wa watu maya? Kwa sababu kwamba mtoto na mwana, mtoto na mama wanalilia mapenzi. Zumaridi Mungu wetu, hebu chukua hawa viumbe.
Mtoto na mwana analilia, Paula analia, mama analia.
Mapenzi. Alafu anasema eti Zumaridi Mungu wetu, hebu chukua hawa viumbe.
Jamani, Zumaridi Zumaridi. Zumaridi mimi niliwakubali wale waumini wake kwa sababu mwenye kosa ambaye hataki kupewa mzamana ni Zumaridi peke yake, lakini wale 91 wenyewe walikuwa wamepewa zama, lakini wakasema kwamba sisi tunataka tubaki na Mungu wetu, hakuna kutoka, wakabidi wakabaki mle mle.
Walisema hivyo?
Kwa hiyo wenyewe walikuwa wameshapewa mzamana, washaandikiwa nini, wanatakiwa waondoke, akakataa.
Walikataa kupewa mizamana?
Sisi tunabaki na mtu wetu. Kwa hiyo wote 92 wamo ndani. Sasa watu tunasema ndio ile kwamba ushalishwa.
Kuwalisha wale ni kazi eti.
Ni polisi watajua wenyewe na ndugu zao si wapo, kila mmoja na ndugu yake, nataka nita chakula.
Wanakulaje wale?
Sasa ile simebanana wewe
Sasa nakufikia familia yote kama iko mle ndani.
hapo si ndio watajua. Hatakuja ndugu hata wengine ndugu, sio unajua inaweza kawa ndugu wote, yani labda kama ni familia moja.
Hamna. Sawa, nimeshaelewa. Zumaridi yule si kambi kubwa.
Okay.
Manake wakileta chakula wanapewa wale wote.
Wanajumuika. Sasa eneo tu la kwanza kuwaweka wote. Itakuwa wawekwe selo hata wakakuta na limalima sehemu bustani za ili mambo kuweka sawa. Sababu wanataka wenyewe si wabaki. Sasa sisi hatuna sehemu ya kuwaweka, kule mnafanya kazi za serikali. Tuende mkasafishe barabara.